Muda mfupi kabla ya saa 8:30 mchana, Rais Uhuru Kenyatta alilikagua gwaride la heshima aliloandaliwa nje ya makao ya bunge hapa jijini Nairobi. Hotuba hii ya taifa ya saba inafanyika zikiwa zimesalia kiasi ya siku 700 kabla ya Rais Kenyatta kuhitimisha kipindi cha kuwa madarakani kwa mihula miwili. Kwa mara ya kwanza wabunge 114 pekee ndio waliopata ridhaa ya kushiriki kikaoni ndani ya bunge, kinyume na awali walipohudhuria wote. Rais Uhuru Kenyatta aliwapongeza wahudumu wa afya kwa mchango wao kwenye vita dhidi ya COVID-19, janga ambalo lilianza wakati uchumi wa Kenya ulikuwa unaimarika kwa asilimia 5.4 tangu mwaka 2019.
I deliver this State of the Nation address in the midst of extraordinary global economic, social, and health disruptions which have not spared us.
Naiwasilisha hotuba hii katika kipindi kigumu kinachougubika ulimwengu kilichozua misukosuko ya kijamii na kiafya. Misukosuko hiyo ililazimu kuiahirisha hotuba hii kwa miezi 6.
These disruptions for about 6 months.
Rais Uhuru Kenyatta amesalia na hotuba moja tu ya taifa kabla ya kung'atuka madarakani. Wakenya wamelazimika kufunga biashara zao na kubadili mfumo wa maisha ili kutimiza masharti ya kutosogeleana na kutangamana kuzuia maambukizi ya COVID-19 kusambaa.
Corona nayo ilikuja mapema mwanzo wa mwaka, nayo sikuwa bado nimestabilize, sikuwa nimepanga mikakati ya jinsi nitakavyoendeleza shughuli yangu, lakini kwa njia yake tu Mungu alileta vitu vyake jinsi alivyotaka.
Swala la BBI, ripoti ya maridhiano ya kitaifa, linaendelea kuzua hisia mseto ukizingatia siasa zinatamalaki. Ripoti hiyo ilizinduliwa rasmi ukumbi wa Bomas of Kenya mwishoni mwa mwezi uliopita, na kilichosalia sasa ni kwa Wakenya kuipa ridhaa.
Swala la BBI kwangu sio swala muhimu sana kwa sababu kama Wakenya katiba yetu imezinduliwa hivi majuzi tu 2010, karibu miaka 7. Kuna mingi sana ambayo serikali na viongozi wangefanya kwanza kabla ya kuleta kitu kama BBI kwa sababu tuna sheria za kutosha. Tuna kitu ambacho tunakosa ni ule wito kutoka kwa viongozi wa kuhudumia Wakenya.
Sijaweza kusoma BBI yenyewe, lakini nimeipitia pitia tu kijuujuu.
Hotuba hii pia ilimpa fursa Rais Uhuru Kenyatta kuzindua rasmi nyaraka za serikali kwa lugha ya Kiswahili ili kuwapa nafasi wabunge kuwasilisha hoja na kuchangia mijadala kwa lugha ya Kiswahili kila siku ya Alhamisi.